Utaratibu unaohusika na mchakato huu ni kuandika barua kwa katibu mkuu. Ni wazi hiyo barua inaambatana na wasifu vile vile wa mtu anayekusudia nia. Tukishapata barua rasmi, kwa hiyo ambao wametia nia kwenye vyombo vya habari, kama bado barua haijaja kwa katibu mkuu wa chama, siwezi kuzungumzia. Mimi nitazungumza kuhusu watia nia ambao katika muda huu ambao tumeutamka wataandika barua kwa katibu mkuu wa chama kuanzia tarehe 3 na mwisho wa kufanya hivyo ni tarehe 15. Kamati kuu itakaa, itatafakari kutokana na watiania walioandika barua pamoja na wasifu wao, alafu kamati kuu sasa itatoa mwelekeo kuhusiana na hatua zinazofuata. Kwa hii ni mandate ya kamati kuu ya chama. Umeuliza swali kuhusiana na swala la mgombea mwenza. Mchakato wa utaratibu wa kumpata mgombea mwenza umetajwa vizuri ndani ya katiba na sio uamuzi wa mgombea binafsi. Kwa hiyo mgombea mwenza wa urais kupitia tiketi ya Chadema sio uamuzi wa mgombea urais binafsi, ni uamuzi wa chama. Kwa chama kitafuata utaratibu wa kikatiba kuweza kufanikisha jambo hili, lakini ambacho tunapenda kuwahakikishia tu Watanzania, tumefungua milango, naamini Chadema inao wanachama wenye sifa na uwezo wa kuweza kushika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Chadema inao wanachama wenye sifa na uwezo wa kuwa wagombea wenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umegusia kidogo ya Mola kwenye swali lako kuhusiana na michakato ya wabunge, madiwani na mambo kama hayo. Sasa nini ambacho kitafuata kuhusiana na kura ya maoni na taratibu nyingine ambazo umeziulizia. Ndugu wanahabari, nilisema hili wakati nazungumza kuhusu mchakato wa urais wa kusudio la kutia nia, kwamba baada ya hatua ya kusudio la kutia nia itatangazwa hatua nyingine ndani ya chama ya mchakato wa kupata wagombea. Nayo ni utaratibu wa wagombea kuchukua fomu, kurudisha fomu na michakato ya uteuzi ya vikao vya uteuzi mpaka kuweza kupata wagombea. Kwa hiyo katika hatua ya mwafaka hili la ubunge, udiwani na uwakilishi, nalo tutatangaza ratiba yake ya uchukuaji fomu na urudishaji fomu kwa kadiri ambavyo chama kimepanga ratiba.